Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta mkutano kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bwana, kutoka sake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kushare na sisi video tofauti tofauti akiwa na familia yake, akiwa na watoto wake pendwa kabisa. Namuona huyu Pinto sasa hivi ameshakuwa kama vile mtu wa mambele kwelikweli. Anaona anakuwa kwa kasi, kijana pekee ambaye ndo mmiliki wa zile mali zote zile ambazo mnaziona zile pale kwa Zari. Basi huyu hapa kijana unaambiwa, aliambiwa kwamba atakapofikisha miaka 18 basi itabidi zile mali zote azimiliki. Maana yake ziwe chini yake na si chini ya Zari the Boss Lady. Zari atakuwa vile msimamizi, lakini mwenye mali anakuwa ni huyo kijana wake na Zari the Boss Lady. Jambo zuri kweli kweli. Zari vijana wanazidi kukua, kwa hiyo maana yake mali zitaendelezwa tu endapo vijana watakuwa na akili kama ya baba yao, akili kama ya mama yao, kwa sababu naambiwa Zari kwa sababu ya ubora wa kichwa chake, kichwa chake kwa vizuri, ndio maana ameweza kumanage zile mali zote kwa muda mrefu na mpaka leo hii zipo. Watoto wanaenjoy, wanakula bata kama lote. No, alikuwa ameamua kutoka kidogo, ameamua kwenda kuzurula na familia yake, kina Tiffah, Nilani na Pinto kama Pinto. Unaona sasa hivi kidogo anaishi kama star moja hivyo mambele. Tuangalie kwanza hizo video afu tuone pia mashabiki hapa wa Zari the Boss Lady wanasema nini kwenye comments baada ya hizo video kuwa zimepostiwa. Kama kuangalia, unamuona Zari anafuraha kweli kweli, anafurahi. Watu wanamwambia kwamba Zari, huyu kijana wako mkubwa analingana kabisa na yule mwanaume wako ambaye umemfanya kuwa mmeo. Lakini ndio hivyo, huyu mwanaume yule ana miaka 31, anaenda 32, lakini huyu hapa ana miaka 19, sasa anaingia miaka 20. Kwa hiyo bado Zari ni mkubwa mkubwa, na mume wa Zari ni mkubwa pia. Kwa hiyo msimlinganishe kabisa, sema wale vijana wana mili mikubwa mikubwa. Nakumbuka hata kipindi kile ambacho Diamond Platnumz ana date na Zari, kuna watu walikuwa wanasema kwamba wale vijana wanalingana na Diamond. Walikuwepo wengi sana kwamba Zari ana watoto ambao wanalingana na Diamond, walikuwa wanaongea sana maneno kama yale, lakini mwisho wa siku Diamond alikuwa ni mkubwa, walikuwa wanaongea tu kwa sababu vile wale vijana ni warefu, wamebarikiwa urefu, ndio maana wakawa wanaongea maneno yale, lakini ukweli ni kwamba wale vijana ni wadogo mno, wadogo sana, sema tu ni miili, ila kwa wale watu ambao tunawafahamu ni wadogo sana. Mmoja miaka 19 anaenda 20, mwingine ndo anaingia siku 18, lakini pia kuna yule Lil Q hivyo. Kwa hiyo Zari ana vijana ambao wako vizuri by the way, lakini sasa si kwamba wanalingana na yule mwanaume wake ambaye Zari anadate naye au anaishi naye. Wakati kwamba familia kama familia, unasema kwamba ukoo sasa ndo huu ambao ukisikia ukoo basi ndo kama huu. Wasema Zari, mimi nakupenda Zari kipenzi changu, Mwenyezi Mungu ailinde familia yako siku zote. Wasema kwamba I really love you, nampenda sana huyu mtoto wako Zari, nifanyie basi mpango niweze kuolewa naye. Manake Pinto tayari umeshapata mwanamke. Kwa hiyo unakuta DM za hawa vijana zinakuwa na mambo mengi kuliko yetu. Kumbuka kipindi kile ambacho Yule kijana Bwana Rafael aliweza kupata skendo mambo ya ushoga vitu kama vile, na Zari akaja akasema kwamba yule kijana aliamua kujitangaza kwamba ni shoga kwa sababu wanawake wengi wanakuwa wanamsumbua, wanamtongoza, wengine wanamtumia mapicha ya uchi, wengine wanamtumia vitu vya ajabu ajabu kwenye DM. Kwa hiyo ikabidi yule kijana ajitangaze kwamba yeye ni shoga ili wale wanawake ambao wanamsumbua waache kumsumbua. Ndio utetezi ambao mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kuonyesha na kuelezea kwamba yeye ana girlfriend wake na wanapendana, ila ameamua kufanya hivyo kusema kwamba yeye ni shoga ili wale wanawake ambao wanakuwa wanamtafuta waweze kumwacha huru. Kwa walikuwa wanamsumbua kweli kweli, walikuwa wanamsumbua, ilikuwa imeshakuwa too much. Kwa wakaona kwamba sasa njia pekee au mbinu ambayo naweza nikaitumia nikaepuka wanawake wa Kitanzania walikuwa wanamsumbua, ni kumwambia kwamba mimi ni shoga. Na sijui kama aliweza kuweni, maana wanawake sidhani kama unaweza kumwambia tu wewe ni shoga alafu wakakuelewa. Hadi waone dalili za kwamba kule hapa ni shoga, huyu ana mambo ya ajabu ajabu, lakini dogo amekaa ki gentleman alafu unasema kwamba mimi ni shoga. Wataendelea tu kusumbua. Kwa hiyo hapo mwanamke pia anakwambia Zari amfanyie mpango kwa huyu kijana wake mkubwa aweze kuishi naye kwa sababu anampenda kweli kweli, na anasema kwamba mimi nitakuwa mkwe mwema na nitakuheshimu kweli kweli. Of course vijana wanakuwa kwa kasi, lakini pia kuna wengine ambao wanapiga kampeni tu waweze kupata maokoto. Unajua kusema kwamba nikiwa na kijana wa Zari basi maisha kwangu yatakuwa ni safi safi, maana hawa vijana wana pesa, hawa vijana wametunzwa vizuri, baba wameacha mali, mpaka sasa bado zipo. Kwa hiyo mimi nikija kuwa na mojawapo lazima mambo yangu yatakuwa safi safi. Kwa hiyo unakuta mtu anapambana ahakikishe tu siku moja amempata hata huyu ambaye ni Pinto au Rafaeli ili tuweze kuenjoy ale bata vizuri. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady umekuza kijana sasa inabidi aoe. Watanzania kwa kuwaia kuoa jamani. Wengine kuoa jamani sio kipaumbele. Watu wanawaza investment, wanawaza kuwekeza vitu vikubwa wapate pesa, lakini sio kuoa. Kuoa bana sio mchongo by the way. Unaweza kaoa lakini ndo hivyo, mwisho wa siku kabaki kujuta kwa nini nilioa. Kwa hiyo bora ukatafuta pesa tu. Ndio maana kina Diamond anakuambia bora kama ni kumpenda bora nikumpende tu mamangu, maana wanawake ni changamoto kweli kweli. Kwa hiyo inabidi sometime tusiweke sana nguvu tukafikiria kwenye kuoa, ila tufikirie kwenye kufanya investment. Wasa kwamba a beautiful family. Hii ndo familia bora mimi naipenda, namshabikia Zari siku zote na nitaendelea kumshabikia hivyo hivyo mpaka mwisho wangu. Nakupenda sana Zari the Boss Lady, boss kama boss, my queen Zarina Hassan. Nasema Zari, umetoka wapi jamani na familia yako? Nawapenda mimi jamani. Sina cha kuongea zaidi ya kukupenda Zari wangu. Siku zote nimekuwa mtu ambaye nakufuatilia kwa kila hatua na maisha ambayo unaishi. Wewe ni kila kitu kwangu, rafiki yangu, mtu ambaye unaniinspire kwa vitu vingi, Zarina Hassan. Jamani, hizo ni comment za watu wakijaribu kumsifia Zari the Boss Lady baada ya kuonekana akiwa na familia yake akiwa na enjoy kweli kweli. Vijana wamekuwa au wamekuwa, kina Tiffah ndio wanakuja kwa kasi. Wewe comment hapo chini na kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless.